Kwa kawaida, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ilani hiyo husomwa mara tatu kwa lengo la kutoa amri kwa waandamanaji ili waweze kutawanyika kwa amani pasipo kutumia nguvu, na endapo watagaidi, ndipo sasa kamanda wa kikundi hicho anaamuru sasa kuweza kupeleka mbele kikundi cha motomoto kwa ajili ya kutumia mabomu ya machozi kwa lengo la kuwakamata waandamanaji hao. Mheshimiwa Rais, mabomu ambayo yanatumika mabomu ambayo ni hatari kabisa, mabomu ambayo lazima kuweza. Mheshimiwa Rais, mara baada ya utumiaji mabomu ya machozi, endapo waandamanaji wataendelea kukaidi, ndipo sasa kamanda kwenda kwa ajili ya kufanya ukamataji eneo la tukio. Hapo Mheshimiwa Rais, baada ya matumizi ya mabomu ya machozi, endapo waandamanaji wataendelea kukaidi amri ya kutawanyika, ndipo sasa kamanda wa kikundi anaamuru kikundi kingine kufahamika kwa ajili ya kwenda kuwakamata waandamanaji hao. Mheshimiwa Rais, hapo sasa ndipo kazi inaanza. Wale waandamanaji ambao wamekaidi, hakuna kazi inatumika kuwatia nguvuni ili kuweza kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwakamata waandamanaji sasa, kamanda anaamuru kikundi kingine kujenga ulinzi kwa ajili ya kuzuia ulinzi, wakati ambapo sasa atapeleka mbele kikundi cha huduma ili kuweza kuongoza matukio hayo ya majeruhi, ili kuweza kuhakikisha vyombo vya sheria. Mheshimiwa Rais, nguvu ambayo inatumiwa na kikosi hiki ni nguvu ya kadri kabisa kutegemeana na utekelezaji wa waandamanaji husika, na si kama ambavyo imekuwa ikikusanya mara kadhaa kwamba kila ambayo itumika ni nguvu za hadhara. Mheshimiwa Rais, kikundi hicho cha huduma kina jukumu la kuchukua wale majeruhi na kuwapeleka katika mikono ya sheria ili kuweza kuchukua mkondo wake. Mara baada ya wajeruhi wote kukamatwa, kamanda anaamuru mtu wa majeruhi ambao wito huo unaashiria kuwaita wapiganaji wote kurudi katika mfumo wao wa awali na kufuata utekelezaji wa ghasia. Na baada ya hapo sasa, kamanda anatoa amri ya kufanya ukaguzi katika eneo la tukio, ambapo kwa lugha ya Kilayo inaitwa kwenda kusafisha eneo la tukio kwa lengo la kukamata, kuchukua chochote kile ambacho kinahusika na utekelezaji wa uhalifu huo katika eneo la tukio, ili watuhumiwa wale waweze kuunganishwa na makosa ambayo wanatuhumiwa kuyatenda. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, shughuli ya kufanya usafi eneo la tukio hufanyika kwa ukakamavu kabisa, kwa kupita katika maeneo yote ya tukio. Hapo tunaona Mheshimiwa Rais, sasa kamanda ameamuru kikosi chake kigawanyike mara mbili ili kuja kuruhusu gari ya maji kupita na kuweza kuwamalizia wale waandamanaji ambao bado wapo. Maji haya, Mheshimiwa Rais, yamechanganywa na kemikali mbalimbali ambazo baadhi yake ni rangi. Rangi zile zinaruhusiwa kwenda kwa wale waandamanaji kung'ang'ania katika ngozi zao na makazi yao. Hivyo inakuwa ni rahisi kwa waandamanaji ambao watakamatwa kuunganishwa moja kwa moja na tukio ambalo lilitenda. Mheshimiwa Rais, kundi kile kikimaliza mafunzo Wa kwanza upigaji wa ghasia hiyo inaitwa Canary Lion inakuwa na askari wasiopungua 64. Askari hao wamejipanga kimkakati kukabiliana na kumaliza vurugu zozote zile pasipo kujali idadi ya waandamanaji. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hivi sasa kamanda anakuja kikosi chake kupiga ghasia ili kiweze kupita mbele yako na kutoa heshima. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, vikosi hivi vipo katika mikoa yote na wakati wote askari wa kupiga ghasia wanakaa kambini, na wakati wote kuna askari wa standby ambao hawapungui section 3 mpaka 5 ambao wako tayari wakati wowote taarifa za mpiga ghasia zitakapoongoza kwenda kufanya shughuli hizo uweze kupatikana kwa wakati. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwapa upigaji wa ghasia, vikosi hivyo vinaonyesha ukakamavu kwamba vinaweza kwenda kwa mwendo wa kutembea na vile vile mwendo wa kukimbia kutegemeana na uharaka wa kumaliza shughuli ya upigaji wa ghasia.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.